Due to the day when we celebrate birthday of the one of the best artists ever in Tanzania, I mean Zuchu, she decided to release new song, new hit, new banger, go by the name Reason.
Hello guys, hello my good people. So my name
No way. Zuchu siku ya leo bana, tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 2025, tunasherehekea miaka kadhaa ya kuzaliwa tangu alipozaliwa mnamo mwaka 1993. Kulinganisha siku yake ya kuzaliwa, lakini pia ameamua iende sambamba na kuachia kibao chenye miondoko ya reggae kupitia platforms zake zote. Ngoma inaitwa Reason. Tukumbuke kwamba back in the days mnamo mwaka 2020 Zuchu mara ya mwisho ndipo ambapo aliachia ngoma yenye miondoko ya reggae, ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Tanzania ya Sasa. Mnamo Juni 2020 alikuwa akisifia zaidi serikali ya Mheshimiwa alale mahali pema peponi Joseph John Magufuli. So ametukumbusha tena kwamba ladha ya reggae kwenye muziki wake bado haijapotea na bado inazidi kufanya kazi. Maudhui ya ngoma hii hapa ambayo ameitoa this time around, ngoma ambayo inaitwa Reason, ni maudhui ya kimapenzi kabisa, na ukiisikiliza kwa makini, ukitulia, lazima uenjoy muziki mzuri wenye miondoko ya reggae. So ni kitu kizuri ambacho Zuchu ameamua kukifanya, na usisahau siku ya jana alifunguka kupitia kurasa wake wa Instagram na kudai kwamba hii ni ngoma ambayo alikuwa na plan kuitoa before, lakini akaahirisha na kumuita meneja wake kwamba waweze kushauriana. As we know kwamba kazi kubwa ya management ni kummanage msanii, lakini pia kutia ushauri kwamba kama hiki kinaweza kikakaa au hiki hakiwezi kukaa kwenye project moja kwa namna moja au nyingine. Zuchu alimuita meneja wake na kumwambia kwamba ngoma ambayo aliplan kuitoa kwamba anaweza akasitisha mpango wake wa kuirelease ambayo inaitwa Reason kwa sababu kadhaa ambazo alizitaja na kudai kwamba sababu kubwa ni kuhusu swala la lugha. Kwa asilimia 80 kwenye ngoma hii hapa ametumia lugha ya Kiingereza, so na kudai kwamba lugha ya Kiingereza sio lugha yake mama. Meneja akaamua kumwambia kwamba bwana, mashabiki wanakupenda wewe, sio kwamba hicho ndio kitu ambacho wanakiweka mbele zaidi kwenye muziki wako, lakini mashabiki wanapenda zaidi muziki wako na wanakupenda wewe kama wewe. Ni muda sahihi tu wa kuachia ngoma kama hiyo, kama ambavyo unaweza kuona ni ngoma ambayo imeteka hisia za watu wengi sana, ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka sasa tangu ambapo ameweza kuirelease siku hii ya leo, na kumwambia kwamba don't worry about language na uweze kuirelease ngoma kwamba itapendwa na mashabiki, kwamba hajawahi kuangusha mashabiki zake. Zuchu akaamua kuaccept kwamba lile swala linaweza kuwa na manufaa kwa namna moja au nyingine, linaweza kuwa na matokeo chanya zaidi na kuamua kuiachia ngoma hiyo hapo. So lugha haikuwa kikwazo kwa meneja wa Zuchu, na maanisha Kim, siku ya leo mapema kabisa midnight ameachia ngoma hiyo hapo ambayo inaitwa Reason. Nikitaka kuipitia ngoma hii hapa hatua baada ya hatua, naona ni ngoma ambayo imetulia sana, kwamba katika mazingira ya kusikiliza ngoma hii na mpenzi wako au na rafiki yako ambaye unampenda, ni ngoma ambayo inateka hisia kubwa sana za kimapenzi, kwamba endapo ukisikiliza bwana, kuna kitu ambacho lazima ukiongeze kwa namna moja au nyingine. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka saizi, as I told you kwamba unaweza ukateke time na kwenda kuisikiliza na uniambie je, na inawezekana kwamba tayari umekwisha isikiliza ngoma hii hapa na uniambie unadhani ngoma hii inaweza ikaleta matokeo chanya zaidi kwenye soko la muziki wa Tanzania, na umeionaje ngoma hii hapa? Zuchu amefaulu maeneo gani zaidi na amefeli maeneo gani zaidi? Niambie kupitia sehemu ya comments hapo. Hii ni Mega Media Tanzania, mimi ni Balama Tanzania, na ningependa kutoa salamu zangu za pongezi ya siku ya kuzaliwa kwa Zuchu. Mungu azidi kumzidishia zaidi miaka kadha wa kadha, nikikumbuka kwamba mara ya mwisho nimeonana na Zuchu pale Masaki ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025, na mpaka leo tunashukuru Mungu wote tunapumua na tulitakiana
I'm a big fan of you.
Thank you.
Okay, your best sister.
Thank you. Thank you so much.
Thank you.
Heri. Nazidi kumtakia heri siku ya kuzaliwa na Mungu azidi kumwongezea miaka mingi zaidi na zaidi. The queen of this angle, Zuchu Zuhura Othman Soud. Hii ni Mega Media Tanzania as I told you, na mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Usipitwe na chochote kile ambacho kinatoa moja kwa moja kutoka kwenye angles of Mega Media Tanzania. Enjoy your day, Zuchu. This is your boy.
Mr. LG.
When I close my eyes, I see you in my dreams.